Bwana, mambo vipi? Naitwa Bio Bibo Kati Baddest Mtumbadi. Kama kawaida nimetua Zanzibar kuja kuchangamsha ubongo wa washikaji zangu mtaani. By the way, swali ambalo naenda kuliuliza leo hii hapa. Hivi kwa nini ukivaa solti na tai mtu anakuwa anapendeza? Unajua maana salt wewe? Salt ni chumvi. Kwa hiyo nimeichanganya kidogo kuweza kuangalia ubongo wako utashtuka. Basi tuwenzetu tukasikia majibu yao na tutapiga stori mbili tatu na tupo kwa ajili ya kufurahisha na kuenjoy kuhusu Bamba Live, au sio? Nyuma kamera ni Joshua. Sasa tunaenda kuwahoji maswali mawili matatu. Twenzetu, usiondoke, au sio? Usiondoke, twende. Mambo vipi?
Mambo poa.
Ongea taratibu. Mambo vipi?
Mambo poa.
Hii ndio ninakutakia, unasikia?
Ndio.
Sio mtu unaongea kwa sauti.
Sauti lazima kwa sababu mimi mwanamume.
Sawa. Watu wanaangalia TV.
Ndio.
Kwa unapokuongea kwa sauti inakuwa inatia tatizo ya sikio.
Hamna. Hamna. Mimi ndo kaida yangu mimi.
Au wao ndio wapunguze sauti kwenye TV.
Mimi wapunguze sauti wao, mimi changamka. Mimi
Basi ongea hiyo sauti unayotaka.
nimechangamka. Mimi nifanya biashara bwana. Sababu mimi siwezi kukaa nimelegalegea, mimi ni mwanamume.
Safi kabisa. Nimependa vibe yako.
Ndio mimi na vibe kwa kweli, wewe leta vibe zako na mimi nisikilize.
Kwa nini watu wanaovaa salti, si ndio, wanaweka na tai?
Kwa sababu wale na kuna watu ambao ofisini.
What? Salt ni nini?
Salt. Salt ni kitu ambacho kinapatikana kwenye madini.
Yanakuwa maji chumvi au vuguvugu?
Anakuwa ya vuguvugu yale.
Vuguvugu. Wewe unafanya shughuli gani?
Mimi sina issue.
Kwa nini huna issue?
Sina tu, mimi nipo tu.
Kwa nini upo huko?
Mimi nipo tu duniani.
Kwa nini upo duniani?
Mimi nimeshushwa jana duniani hapa.
Lini?
Jana.
Asubuhi, alfajiri?
Alfajiri.
Kwa nini hauko serious?
Niko serious.
Haupo.
Nipo.
Haupo bwana.
Mimi nipo koreko sasa hivi.
Sema me.
Me.
Sema me.
Me.
Sema me.
Me.
Sema mm. Sema Yanga.
Yanga.
Simba wananiua.
Simba analala.
7 mara 8 ni ngapi?
7 mara 8 na kwa 20.
Kwa nini unasema uongo?
Sijasema wewe kweli serious. 20.
Anasema eti 20. Mbona hayuko serious wewe?
Niko serious kaka. Serious. Kwa hesabu zangu ninavyonipa mimi 7 mara 8 20.
Ah, oh. 20.
Kila mmoja na hesabu zake.
Wewe hesabu zako umezitoa wapi?
Hesabu kila mtu ana zake. Kwa sababu zozote zinazosomesha alizosoma.
Sema zipi? Ungekuwa umezaliwa miaka 5 nyuma, leo hii ungekuwa na miaka mingapi?
Na miaka 10.
Kwa nini umekumi?
Kwa sababu mimi na miaka 12 sasa hivi.
Sasa hivi una miaka 12. 12 kutoa 5.
12 kutoa 5 baki ya 5.
5. Unafanya makusudi eh?
Si makusudi kweli kaka, serious.
Au unafanya makusudi?
Ndo akili yangu kaka.
Hapana, wewe tuma tu salamu uondoke.
Kweli kaka, kweli ndo akili yangu. Kaka pesa salamu zangu zote na hapa vijana walioko Kwerekwe wafanye kazi wapambane, maisha ndo haya.
Tuma salamu. Ndo salamu zote zimeenda.
Ndo salamu zangu zimeenda.
Mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Namshukuru Allah.
Unafanya issue gani?
Ah, ishu zangu hizo hizo mwanangu, timba kanyaga tu mizigo.
Mzigo kwa Kiingereza unaitwaje?
Mzigo kwa Kiingereza. Naweza kusema mzigo kwa Kiingereza, naweza kusema mzigo kwa Kiingereza.
Mzigo.
Ni kitu yani mzigo naweza kusema ni kama yani machukula Kiswahili, mambo ya Kiingereza sielewi.
Mzigo kwa Kiingereza
Mzigo kwa Kiingereza nakuelewa.
unaitwaje mzigo kwa Kiingereza?
Mimi kwa Kiswahili najua mzigo ni kitu kizito tu.
Yani si wewe unabeba mzigo?
Ndio nabeba mzigo.
Mzungu kaja, anabidi umbebe mzigo wake.
Ah.
Sasa mzigo kwa Kiingereza unaitwaje?
Mzigo kwa Kiingereza sielewi, ndio maana nikakwambia mambo ya Kiingereza mimi hayapai babu. Natamka Kiingereza baadhi ya maneno, lakini ile unaambia yani hapo kwa hapo mpaka nitulia.
Hebu tulia.
Nimetulia sasa.
Ajibu.
Mzigo wa Kiingereza sielewi hapo kwa hapo.
Unakimbia sasa, unaenda wapi?
Asa nakimbia.
Au ndo mwili simama strong.
Aya.
Usikimbie kimbie eh?
Okay.
Piga mluzi kidogo.
Ah, mimi mambo ya miluzi sio yangu.
Nini tofauti wa pengo na mwanya?
Pengo ni kitu ambacho ushatoa mwilini mwako yani. Ushatoa kitu ndani ya mwili.
Kitu gani?
Unakuja si jino.
Ehe.
Kwani umezungumzia mwanya na pengo?
Basi sawa, tuendelee.
Okay.
Ndio.
Kwa maana hiyo unapotoa jino la ni pengo, lakini mwanya unakuja ni mwanya kwamba ni nature bila kutoa nini jino. Ninavyofahamu.
Kati ya pua na masikio, kipi kazi yake kula?
Vyote vinakula kwa sababu zote ni tundu. Kwa sababu pua, masikio yote ni jumuiya ya tundu za mwili, mdomo. Lakini mdomo pia hata kama unakula, lakini na vipa vingine vinashindia ili kijulikane kinacholiwa kama tumbo yani. Lakini nazungumzia vitu vya kama unavyoniambia.
Milioni 10 na sifuri ngapi?
Milioni 10, milioni 10.
Sifuri.
M10. Sufuri ndo momo, ndo momo.
Ngapi?
Si ndo hizo kama 9 10, lakini 9 10 ndo hizo hizo.
Milioni 10 na sifuri ngapi baba?
Milioni.
Milioni 10 ina sifuri ngapi?
Milioni 10. Ina sufuri 10.
Sogea huko huko kujua kali. Umesikia? Usitikisike.
Haya.
Kaa hivi, kaa mimi. Angalia huku. Huku mbele. Sasa usicheke wewe, waruhusu kucheka kwenye TV.
Haya.
Usicheke, unasikia? Nani? Kwa nini mtu akivaa salti anavaa na tai?
Mtu akivaa
Salt anavaa na tai.
sasa hii salti, hem nifafanulie kwamba koti, kwa sababu ndo sisi unajua pana kitu kimoja kwa vile tunaweza tukabishana Kiswahili kutokana na kitu hichi unachokielewa wewe, mara mimi sikielewa, unachokielewa mie.
So, sasa salt na koti una tofauti gani? Karibu. Mimi sasa kwani tai inavaliwa na nini? Si salt?
Hiyo salti sasa mimi najua ni koti kwangu mie. Ukiniambia salti naweza kuuliza, yani salti ndio kitu gani? Yani kama ni koti nipate kujua ni koti. Unavorusha wewe au unavyojua mimi.
Mimi niliona tu watu wanavaa kwenye harusi nikasema hivi, kwa nini?
Aha.
Umesikia?
Yeah.
Kwa nini mtu akivaa salt anavaa na tai? Umeelewa?
Hapo mmekusoma sasa.
Karibu.
Mtu akivaa koti na salti ndio hiyo, yani koti, yani salti si tai.
Na salt. Si ndio maana nasema hivi, mtu sikavaa salt imempendeza juu mpaka chini.
Salti yani koti, unakosa salti koti.
Si juu mpaka chini.
Salti ni nini koti?
Inakuwa na suruali na salt yake, si ndio?
Si ndio salti yani shati, lakini si kuna na koti.
Sasa si ndio mtu kashavaa full.
Kashavaa full, lakini kwenye full wenyewe inakuja vitu vile. Subiri.
Sawa.
Subiri, subiri.
Okay.
Inakuja vile vitu vile kwa vitatu. Inakuja salti. Tulipokusudia mie vitu vile, mfano hapa na hapa.
Kaa vizuri tukuone sasa. Kaa kwa mbele hivi.
Sikiliza sasa.
Ehe, ehe.
Haya, haya. Mfano hapa na hapa.
Ndio.
Lakini hapa na hapa amevaa, kama hapa amevaa suruali ya kitambaa, subiri, ya kitambaa.
Hapa kavaa salt.
Hapa nimevaa mfano kama fulana, lakini sasa baadaye badala ile fulana au umevaa shati, lakini baadaye unakuja kuvaa hiyo shati unakusudia wewe, nakwambia koti.
Salt.
Ndio umevaa koti. Sasa koti wewe si unasema pamoja na ile tai ya kuning'inia.
Si ndio maana nakuuliza kwa nini mtu akivaa salt lazima avae na tai?
Na kujibu sasa.
Karibu.
Kwa sababu ya kwamba ile salti ili upate ile tai ndipo inapokupendezesha zaidi kutokana na ile rangi ya ile salti ambayo hiyo koti ulioivaa na ile tai utokoivaa ndio ambayo itakokuletea wewe mvutio, mtu akujua kama yule ni professional au yule ni
Asante sana.
tofauti na kuivaa kama shati au fulana kama mie ni jinsi nilivyo.
Salt ni nini?
Salti ndio hiyo koti. Mimi na
Eh? Tuma salamu kwa watu watatu.
kwanza mimi natumia salamu. Kwanza namtakia Allah amfanyie pesi mzee wangu Abdallah bin Hamis Shamzika, na ndugu zangu na kaka yangu Ali Abdallah Hamisi, Seif Abdallah Hamisi, wote shatangulia mbele yako, na dada yangu Chumu Abdallah bin Hamisi shatangulia mbele yake.
Ndio. Amina.
Natakia inshallah Allah ape makazi mema, ape nuru njema, ape kila la heri na wao, na inshallah Allah atuletee wepesi katika maisha yetu.
Mambo vipi?
Poa bosi wangu.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Hamisi Yusuf Hamadi.
Nini unakiogopa kwenye maisha?
Katika maisha ninachokiogopa, yani niseme sina ninachokiogopa, najiamini katika maisha yangu.
Uogopi chochote?
Siogopi chochote katika maisha yangu.
Uogopi maswali yangu?
Siogopi maswali yako. Kwa sababu mimi ni miongoni mwa makamanda.
Kwa makamanda wa polisi?
Sio polisi, nikikwambia kamanda jua ni kamanda tu. Mwanamume yote kamanda.
Ni kamanda. Okay. Nipe tofauti wa pengo na mwanya.
Pengo na mwanya? Pengo ni kung'oka jino, mwanya ni automatic yani.
Automatic.
Automatic unakuta tu kama huu ni.
Nipe spelling za automatic.
Automatic spelling zake ni O T O T O R T A M E K C yani.
Tutajie vizuri kwa sababu ulikuwa unapiga rafu kama unapiga hesabu hivi.
O R T A M A C.
Automatic.
Automatic.
Kwa nini watu wengi wanapenda sana kuvaa salt na tie? Unajua mtu kapendeze vizuri.
Hiyo ni miongoni hiyo watu wanapenda kuvaa suit na tie kwa sababu salt na tie, au sio?
Salt. Yes, yeah.
Salt na tie kwa sababu kila mmoja anapenda kwamba bwana aonekane yuko ameshine, aonekane yuko katika strong, yuko kiubora, chanaelewa. Na pia inaficha maisha ya watu. Unajua unapovaa, unapo nini, inakuwa hata future yako ya maisha inakuwa inajificha ficha kidogo. Mtu hakujui ile muonekano wako wa maisha kwamba huyu yuko vipi, huyu yuko vipi.
Salt ni nini?
Salty.
Yes.
Hey, y'all, come look at this.
Salty kidogo. Yaani nikisema salty mimi naweza nikasema kama pengine ni ninavyojua mimi salty ni chumvi. Sasa sijui salty design nyingine ulokusudia.
Ah, ni chumvi.
Ninavyokusudia mimi, yani salt ninayojua mimi, salt ni chumvi.
Kwani kuna salt nyingine?
Sijui kama iko vipi kwa sababu lugha ni uwanja mpana. Ushaelewa? Lugha ni uwanja mpana. Lakini tai nilivyokusudia mimi, labda nilipoona uliposema salt and tie, nitasema labda ni design ya kivazi tu.
Ah. Kwa hiyo ulielewa swali kuelewa?
Swali uliponiambia soft na tai nini?
Yaani kwa nini watu wakivaa salt wanavaa na tai?
Sijaelewa hapo. Kifupi sijaelewa.
Sasa kwani ulijibu?
Nilijibu kwa mujibu ninavyojua mimi, kwa sababu nilikwambia mimi ni kamanda, naweza mimi ni kama sikukudanganya.
Kwa hiyo ulinidanganya kunidanganya? Kwa tuko sahihi.
Niko sahihi.
Sasa salt ni nini? Kwa hiyo salt inavaliwa na tai?
Ukizungumzia salt haivaliwi na tai, lakini sasa sijajua salt gani ulokusudia wewe.
Kwani kuna salt ngapi?
Siwezi nikaelewa.
Salt si chumvi?
Nini?
Salt.
Salt ni chumvi.
Sasa chumvi inavaliwa na tai?
Haivaliwi na tai.
Sasa mbona ulinidanganya kwamba mtu anakuwa mtanashati?
Uelewa wangu tu, nilielewa kwengine.
Kwani nimekubamba sijakubamba?
Umenibamba.
Tuma salamu kwa watu watatu.
Kwanza natuma salamu kwa mheshimiwa wetu, rais wetu mpendwa Dr. Hussein Mwinyi, kutokana na maendeleo anayotuletea, chalewa.
Salamu za pili.
Lakini bado hajamaliza, azidi kutuboroshea maendeleo yetu na tutizame sana wafanyakazi wa chini chini kidogo, chanaelewa.
Salamu za pili.
Salamu za pili kwa mama yangu mpendwa, kaka zangu, ndugu zangu na marafiki zangu wote waliopo katika Tubamba.
Salamu za tatu.
Salamu za tatu kwa mzee Nkali, mzee Isa, mwanajeshi mwenzangu.
Namuona. Ah bwana, poa, baadaye.
Okay, poa.
Mambo vipi?
Safi kaka, nangoja.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mohamed Omar Abdalla.
Unafanya shughuli gani tajiri?
And video shooting, video creator.
Ah, unafanya video shooting, video creator.
Yeah, ndio.
Kwenye upande upi sasa? Kwa sababu kuna mtu anafanya video creator kwenye upande wa kilimo, mwingine masuala ya biashara, yani kwenye upande upi ili mtu aweze kujua.
Yaani nachukua zile video yani kwamba kutokana na uhitaji wako. Mfano harusi, mfano tangazo.
Ah, okay. Ah, ndo unafanya hizo vitu.
Yeah, ndio.
Ah. 1,658,000 kutoa 2,025,000 unabaki shilingi ngapi?
Hiyo ni hesabu ya minus kwa sababu
Si ndio inakuja hasi, naomba jibu.
lazima itaanza na minus ya
Haina shida. Mimi sirudii swali, nishamaliza.
1,000,000. Sorry, naomba rudie.
Eh?
Naomba rudie.
Mimi silikumbuki.
Basi hamna jibu.
Ah, basi ngoja niandike kwenye calculator. Sababu haya masuala ya kunaniliwa lazima tutumie simu. Unataka kupiga chabo nini?
Hamna.
Eh? Kwenye kofia yako juu umeandikaje?
201.
Kwa nini ulichagua hiyo namba?
Kutokana na inafanana na umri wangu wa mwaka wa kuzaliwa 2003.
Mwaka wako ni mwaka gani? Umezaliwa 2003?
Ndio.
Ah, kumbe watu wao 2003.
Tupo kaka.
Aya, 167,520 ukitoa 69,630 inabaki shilingi ngapi?
Nabaki 100,000 hapo.
Umekosa, inabaki shilingi 97,890. Haya mwanangu, tuma salamu kwa watu watatu.
Salamu najitumia mimi mwenyewe tu.
Salamu za pili, salamu za tatu.
Salamu za pili pia mimi mwenyewe. Salamu za tatu wote wanangu wa Zanzibar hapa.
Ah, poa, baadaye mwanangu. Ah, poa.
Fresh.
Fresh eh? Mimi hapa Kiarabu nakijua.
Poa.
Nianze.
Anza.
Wasalamu alaikum.
Eh? Hebu rejea tena.
Salamu alaikum.
Asalamu alaikum.
Hamna salamu alaikum.
Basi nifundishe, mimi nishachoka.
Kamata mwenyewe, mikono inaniuma.
Haya, tuende kazi.
Hemu rejea tena kwanza.
Mimi siwezi kurejea kwani nimekuja?
Rejea kwanza, salamu alaikum ndo nini?
Basi sawa, nirekebishe, mimi nimekosea.
Shikamoo.
Marahaba.
Kwema.
Kwema.
Nyumbani hawajambo?
Hawajambo.
Nasikia bongo pale kuna jamaa akapata shoti na baskeli karipuka hapo hapo.
Alikabomu au?
Baskeli tu alikuwa anaendesha, alikuwa anaenda zake.
Hebu tupe Kiarabu bana.
Eh? Kiarabu mwenyewe hapa hayupo.
Hivi kati ya kuku na chicken kipi ni kitamu?
Uona kiona kitamu kipi?
Nimekuuliza wewe.
Kati ya kuku na Yote ndo huyo huyo.
chicken.
Ndo huyo huyo baba.
Milioni 100 na sifuri ngapi?
Milioni 100 na sifuri ngapi? We milioni 10 na sifuri ngapi?
Nimekuuliza wewe milioni 100 na sifuri ngapi?
Mtume, we hasa hutaki kujibu. Milioni 100 na sifuri ngapi?
Nimekuuliza wewe milioni 100 na sifuri ngapi?
Mimi sijasoma hesabati, nimesoma mathematics.
Sawa, milioni 100 na sifuri ngapi?
Niulize kwa Kiingereza kwa sababu Kiswahili inakuwa.
How many years old are you?
28 9.
Yani milioni 100 na sifuri ngapi?
927.
Milioni 100 yani na sifuri ngapi?
Milioni 100?
Ndio.
Milioni 100. Faza karibu.
Njoo huku.
Okay.
Njoo huku. Milioni 100 na sifuri ngapi?
Milioni 100? Milioni 100 sifuri sijui Saidi.
Oya. Milioni 100 100.
Hey.
Na sifuri ngapi?
Sifuri?
Ngapi?
Milioni 100 na sifuri. Kuna jamaa nilimuuliza siku moja. Hivi. Nilimuuliza hivi. Shoti kwa Kiingereza inaitwaje?
Yaani milioni 100 ina sifuri ngapi?
Okay, milioni 100. Sasa ngoja. Kwa sababu sitaki kunifanya sijui. Mimi najua. Ushanifahamu? Siku tokojua ndo siku tokokuwa.
Karibu. Milioni 100 na sifuri ngapi?
Ina maziro 10.
100 100. Sio bilioni 1, milioni 100.
Basi tufanye mawili.
Asalamu alaykum Sheikh. Karibu. Milioni 100 sifuri ngapi?
10 10.
Kweli?
Ndio. Basi ngoja nikuulize swali kwanza.
Karibu.
Hivi kati ya kuku na yai kipi kinamzaa mwenzie? Umekuwa bubu? Nijibu basi kaka. Kuna 10,000 hapa.
Me? Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Una kipaji gani?
Na kipaji cha kuchuna nyama tu fasi.
Nyama unaanza kuichunaje?
Naanza kuigeuza geuza nikaiberua berua, yani ingewezekana sasa ungekuwepo asubuhi kwa jinsi ninavyoichuna.
Nyama gani hiyo?
Nyama ya ng'ombe.
Unakuwa unaanza kumchinja ng'ombe?
Sianzi kumchinja ng'ombe bwana.
Unakuwa ushamsubiria ashachunwa ndio unaanza au?
Yaani nakusudia kashachinjwa ile, akishafika dukani hapo anapimwa, akishakuja kilo zake, mimi naanza kuchuna naanza kuuza.
Na ndio inakuwa ndio hivyo.
Ndio kama hivyo.
Milioni 100 na sifuri ngapi?
Milioni 100 na sifuri ngapi? Milioni 100 na sifuri kama 8 hivi.
Sasa kama muongo eh.
Uhakika sasa zina sifuri 8 tu.
Na leo umezitoa wapi?
Si nimesoma shule.
Hii shilingi ngapi?
Hiyo buku hiyo.
Tukiongeza sifuri nyingine?
Inakuwa 10,000.
Tukiongeza sifuri nyingine?
Inakuwa laki.
Tukiongeza sifuri nyingine?
Hiyo milioni.
Tukija hapo?
Hapo unanichanganya.
Milioni ngapi hiyo?
Sielewi sasa.
Hii milioni 10.
Milioni 10.
Ndio kuja sasa milioni 100. Ulisema si milioni 100 na sifuri ngapi?
Sifuri 8.
Hii ngapi?
Ndio zihesabu ngapi hizo? Hizo kama 9 hivi. Kwa nimekosea moja.
6 7 8 umepatia. Mbona unakuwa hujiamini?
Kwa nimepata.
Mbona hujiamini?
Yaani nimebahatisha tu hiyo.
Kwani unabahatisha? Usifanye hivyo. Unasikia?
Kubahatisha nako
Hebu niimbie nyimbo yote ambayo unaifahamu.
Siwezi kuimba nyimbo yote ile. Sijui kuimba nyimbo.
Nini tofauti wa sharubu na mustache?
Mustache ndio zikawa tofauti na maana hizi ndevu, hizi sharubu.
Nipe tofauti wa mustache.
Tofauti wake.
Ehe, afu na sharubu.
Nikakupa tofauti na maana zote sema tu zote zimefanana, ushafahamu?
Mustache ziko wapi?
Mustache Sharubu.
Hebu ziguse. Na sharubu.
Mustache hizi hapa, osho. Sharubu zinakaa huko juu.
Mustache. Hebu ngoja, mustache. Mbona kama mwenyewe sijui.
Ndio ziangalie
Tuandike mustache au ni jina, sio jina la Kiswahili. Mu S S Ta mustache. Ndio hivi inaandikwa. Nipe spelling za mustache.
Sasa spelling zake hapo.
Okay, mustache ndio hizi hapa. Ndio za juu hizo.
Ndio.
Za hapa hivi.
Ndio.
Ehe. Tuandike sharubu.
Sharubu mlitakuja kweli msharubu? Sharubu.
Sharubu, mtu akwambia sharubu za paka zinakuwaga wapi? Sharubu. Sharubu. Sharubu.
Sharubu hamna.
Sharubu is sharubu.
Sharubu neno sharubu hapo.
Sharubu ni hizo hizo. Ni hizo hizo mustache.
Lakini hapo kama nyoka.
Hapana, sharubu inaonekana ndio hizo hizo sharubu. Kwa nini mtu akivaa nani salt anavaa na tai?
Hey, y'all, come look at this.
Ndo anapendeza zaidi.
Kwa nini anapendeza?
Si ndo kavaa?
Salt ni nini?
Salt. Hicho Kiingereza sasa faza. Sasa nyingine Kiingereza no.
Mambo vipi?
Poa ise.
What's your name?
Jackson Paulo.
Where come from?
Yeah?
Where come from?
Bongo.
Bongo sehemu gani?
Tanga.
Tanga.
Tanga Lushoto Milimani.
Unatoka milimani.
Ehe.
Nipe sifa za watu wa Tanga.
Watanga. Kwanza karimu. Wanapenda sana watu kwanza. Cha pili wana mahaba ya dhati.
Sawa. Cha tatu?
Cha tatu. Cha tatu ndio hiki nimekitaja.
Kwa nini watu wakivaa salt wanazima wavae na tai?
Wakivaa salt?
Kwa nini lazima wavae na tai?
Hamna mtu anayevaa salt na tai.
Salt ni
Salt. Salt sijui maana yake.
You must move out from this house.
Chumvi kwa Kiingereza inaitwaje?
Hapo ndio sijui.
Eh?
Sijui.
Leo hii ukapewa dakika 10, ukapewa dakika 10?
Dakika 10.
Za Bakhresa utazifanyia nini?
Dakika 10 za Bakhresa. Za nini hizo dakika 10 za nini? Za kuongea na Bakhresa?
Za maisha.
Za maisha. Mimi nitamshauri tu atusaidie si vijana.
Umeelewa swali? Leo hii ukapata bahati ya kupata dakika 10 za maisha ya Bakhresa, utazifanyia nini?
Leo hii
Yaani wewe ndo hapo, yaani dakika 10 tu.
Nitashauri vijana pambane.
Hebu tushauri sasa, ndo sisi vijana tunakusikiliza.
Cha kwanza tujitume sana.
Sawa, mbona tunajitumaga?
Tuamke mapema, tujitume vizuri.
Tunaamka mapema.
Tunaamka mapema.
Tunaamkaga.
Cha pili biashara hapo sielewi kwanza.
Hapa tuchukue dakika zetu 10.
Dakika 10.
Tuondoke nazo. Tuondoke nazo.
Siondoke nazo hizo.
Sio maana dakika 10 za Bakhresa wewe.
Dakika 10 za Bakhresa kuongea, kushauri watu.
Sawa. Tuma salamu kwa watu watatu.
Kwa watu watatu. Cha kwanza shamkumbuka mama yangu kwa nyumbani.
Salamu za pili.
Ya pili familia yangu kwa ujumla naipenda.
Salamu za tatu.
Salamu za tatu vijana wote tupambane kiaina.
Aina no matajiri yangu.
Fresh mwanangu.
Yes, natumaini umeweza kuenjoy show, au sio? Tukutane wakati mwingine. Alamsiki. Sasa hivi sio alamsiki. Si saa ngapi? Ila baadaye.
Hapa mimi sipendi.
So issue. Leo sifungue kipindi. Hivi Medulla Oblongata inapatikana wapi?
Wewe mshikaji mimi simjui rafiki yangu.
Woza. Usoko kisho Bob Cat na nyuma kamera ni Jishome.